Unajua siku nzima nilikuwa nawaza penzi utakalonipa leo. Aisee, ulikuwa unanichanganya kwenye maneno yako ulivyokuwa unanitumia message. Hivi ulikuwa unasema utanipa penzi gani vile?
Ha, nilikuwa nasema nitakupa mpenzi mkorogo. Nataka nikukoroge na kwambia hivi, nikushike mimi ndo mtoto wa Kizaramo ati. Yaani nitakupa penzi hilo ambalo hujawahi kupata tangia uzaliwe. Yaani, nitakupa mguu mmoja kwa kaskazini, mguu mmoja mashariki. Yaani hapo katikati sasa mzunguko wake nakwambia kama feni mbovu, nakwambia kacha kacha, nakwambia hivi ni penzi mkorogo, lazima nikuvuruge ubongo, nakwambia leo mzee Kimaro. Nimehamia mtaa wa saba toka kule nilikokuwa nikikaa zamani.
Yesu na Maria. Sio mke wangu yuko koridoni hapo anaimba imba hapo na anashikashika mfuko sio anafungua fungua vitu gani hapo.
Ile nyumba ilikuwa sio nyumba, ilikuwa na mikosi
Mama yangu amesharudi kutoka sokoni. Nilijua ataenda mbali sana, ataenda mpaka Kariakoo. Aliniambia atafika Kariakoo atatafuta sijui vitu gani Ilala huko. Mbona amerudi ghafla hivyo? Mama yangu, mama yangu.
Balaa limezidi.
Hebu Ashura ndala ndefu bwana, hebu chukua hiyo kichwa kijola bwana, vaa mara moja ukimbilie huko chumbani bwana, nitatafuta namna ya kukutoa bwana.
Jamani.
Hebu ondoka basi hapa sebuleni haraka haraka bwana. Unajua mke wako ni mkorofi sana. Hebu ingia huko chumbani basi mara moja aisee.
Aha, mimi ndo Ashura ndala ndefu eti. Ha, nani anayemwogopa mkeo?
Hapa ngoja kwanza nimalize zangu hizi kazi zangu hapa, nakwambia nifanye usafi.
Utajua mwenyewe. Wewe nani alikwambia unitongoze mimi uniite humu ndani tufanyane humu ndani?
Maana huko jikoni na kwenyewe niliacha mavyoba nikaosheoshe.
Ha, mimi nilikwambia twende guest, wewe uling'ang'ania nini nje kwako?
Nguo za mume wangu nazo nifue.
Sasa haya yanihusu. Wewe ndo ulinitumia message mimi ukaniita nije hapa.
Afu nimalize nakwambia niende nikasuke nywele maana nimevaa ile wigi kutwa nzima.
Nije nikupa mapenzi nyumbani, mke wako sijui kaondoka kaenda wapi? Uliniambia kwanza kasafiri.
Nakwambia vumbi huko nimezunguka huko na kule.
Haya, yamefikia wapi tena kwamba ameenda sokoni?
Afu leo nimekamua hata nisiende Kariakoo, niende hapo karibu karibu soko la karibu, nifanye fast fast nirudi maana nina kazi.
Sijui ghafla karudi. Sijui alikwambia kwamba sijui anaenda Kariakoo, sijui ameenda Ilala. Haya yanakuhusu wewe. Mimi sitoki humu ndani.
Kusuka nywele juu.
Nakwambia hivi, mtajuana wenyewe.
Jamani wanawake na wenyewe.
Kwanza sivai kijora ni nani kute hivi hivi nakwambia.
Sio wanawake tunapenda urembo. Sasa nimehamia.
Na ninapopenda fumanizi mie, ha, napenda ushari ushari, napenda vishandu nakwambia wasogea hapo watukute.
Jamani korido chafu. Jamani kuna mavumbi.
Sasa sikiliza, mimi namsubiri aingie.
Nakwambia kuna upepo siku koje.
Shauri zako.
Hali ya hewa ya hovyo.
Wanawake kizaramo sijui hata mkoje yani mnapendaga ugomvi ugomvi bwana.
Sasa nimehamia.
Wewe Ashura kindara ndefu bwana.
Yaani hapa chini kwenyewe.
Sichukue kijora hicho uende chumbani mara moja na wewe bwana, acha ujinga basi na utoto huo.
Sio ngazi zimekaje kaje sasa zimeparuzika paruzika.
Ah, wewe mama mtoto mdogo bwana, tunaanza kubembelezana ujinga ujinga hapa.
Yaani leo jamani hapa nyumbani pahovyo. Sio nikapita pita na matope hapa.
Chukua bwana kijora hicho uende ndani kwa mara moja ujifiche basi asitukute hapa.
Mbona kuna ndala za kike hapa nje?
Maana kitukuta hapa itakuwa ni ugomvi mkali sana.
Jamani, afu si ndala sio zangu au mume wangu kaniletea kaniweka hapa nje kama surprise.
Unaona mjue mwanamke wangu mimi wewe. Mke wangu umjui wewe, nimekwambia ni mkorofi, ni mshari kweli kweli.
Mume wangu naye.
Ngoja sijui nitamuuliza huko ndani nikiingia.
Ha, sasa mbona umehama kochi? Si tulikuwa tumekaa pamoja hapa. Sasa unakimbilia kwa mbali vipi?
Sasa nimehamia.
Eh? Kwani kuta umekaa kwenye kochi lingine ndo inaonekana kama tulikuwa hatufanyi chochote? Ha, mimi sivai kijora babu, nabaki hivi hivi kama unavyoniona. Hehe. Najua mwenyewe ushakanyaga. Kimekulamba leo babu. Jamani, mume wangu ni nini hiki?
Hapana mke wangu, sio mimi, ni shetani tu ndo kanipitia jamani.
Wewe naye acha kumsingizia shetani. Shetani ndo aliyekutongozea. Ulipokuwa unanitongoza shetani ndo alikuwa best yako, alikuwa anakusaidia kutongoza. Hem, tuliza kichwa mchongoko hicho. Mwangalie kule. Aha, eti na wewe naye ndo mke wako. Mwangalie kule na miwani yake kama basi la kwenda mwanarumango. Dada, tafadhali tuheshimiane. Tena tuheshimiane sana. Nitapiga kelele sasa hivi, nimekufumania unajua. Ili ni fumanizi unajua. Tafadhali sana dada. Naomba tuheshimiane sana. Fumanizi ya nyokwe au nikusaidie? Ui, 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 ui.
Wewe Ashura ndala ndefu, kuna vijiko vimechotwa humo kichwani, eti kuna nati zimelegea. Wewe ndio umefumaniwa alafu unaanza wewe kupiga kelele. Hivi una akili timamu kweli?
Kwani wewe unaonaje? Ha, ulifikira mimi akili zangu timamu? Sasa ndo utaona nakwambia napiga kelele vishandu waanze kusogea hapa. Mimi mwenyewe napenda ushari ushari. Napenda kufumanizi fulani lililotaradadi. Eti fumanizi fulani limepoa. Eti oni nimefumaniwa. Nimefumaniwaje hivi? Hamna hata ugomvi, hatushikani hata mwili. Ah we, nataka watu waje hapa wajae, tupeleke pigane kelele, mambo yawe moto moto. Vitu vitaradadi hapa eti. Hichi kitenesi kichwa mdundiko jamani, mume wangu umekitoa wapi? Eh? Siku hizi umeamua kunichiti na vipwidu. Kweli umeamua kunizalilisha mume wangu, kweli umenichoka.
Usinifikirie hivyo mke wangu bwana, mimi nakupenda sijakuchoka.
God have mercy upon us.
Alafu kuna mtu anagonga huko, sijui watu tayari wameshaanza kusogea jamani mke wangu.
Hodi hodi humu ndani, hodi jamani.
Jamani tusipige kelele jamani, tupunguze sauti. Unasikia kuna mtu anagonga huko.
Karibu pita, mlango uko wazi.
Kweli huyu chizi jamani.
We pita tu, hamna shida, ingia.
Akili wewe kweli kiswaswadu.
Hiki kiswaswadu umekitoa wapi mume wangu jamani? Mbona kinavyopiga kelele kinamkaribisha mtu kaa nyumbani kwake. Yaani kikishankupe, sio hata umekiokota wapi?
Habarini za hapa jamani, mbona makelele hivyo eh? Wewe mnapiga makelele, nimesikia huko ui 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 nini tena jamani humu ndani? Maana naona kama afu mbona mko huyu uko na sidilia na sijui kichupi cho si kinini, afu na wewe umevaa kaushi. Mzee Kimaro vipi tena hapa ndani? Eti mama Kimaro nini tena?
Fumanizi.
Wewe naye mtuliza mkiunda huo. Kwani labda kwanza nianze kwa kuuliza, nani alikuwa anapiga kelele za ui ui?
Ni mimi unayeniona hapa vipi uko nje? Watu hawajajaa? Maana natamani kweli vishandu wasogee, watusikie jamani.
Acha kiherehere wewe kichwa fenesi.
Napenda ushari mie.
Sasa hapa nani kafumaniwa? Mbona sasa sielewi? Eh?
Aliyefumaniwa ni huyo dada aliyekaa hapo kwenye kochi.
Aliyefumaniwa ni huyo kimama mbwinyo na ana mdomo kweli.
Yaani, nimefika humu ndani nimemfumania, lakini ana mdomo anaongea kweli kweli yani.
Ni hapo sijaongea babu, nikiongea je?
Alafu na mume wangu tulia hapo. Wewe mwenyewe nimekufumania hapo. Sasa mzee Komba samani, sasa tumekupokea vibaya mwenyekiti wa mtaa. Maana umeingia hapa ndani moja kwa moja tumeanza kelele na kuendelea kubishana vile vile. Umetuuliza maswali lakini hata tujieleze vizuri, hata kujitambulisha tujajitambulisha. Mimi ndo mke wake huyo mzee nani, huyo Kimaro alikaa hapo. Najua utakuwa unanionaga tu lakini unijui kama mimi ndo mke wake. Mimi ndo mke wake na ndiye nimemfumania huyo dada.
Eti mke wangu. He? Sasa mbona aliyefumaniwa kachangamka kuliko aliyefumania? Jamani.
Mie ndo Ashura ndala ndefu, nishatiwa ndimu tangia tumboni mwa mama yangu. Asa eti nisichangamke tena? Ha, nauliza tena kwa mara ya pili. Vipi uko nje watu hawajajaa? Eti mwenyekiti, vishando hawajafika
Wewe wa kazi gani?
Hata mimi nashangaa huyu vipi?
huko? Maana nataka ilifumanizi litaradadi eti.
Kweli dada, wewe kweli umetiwa ndimu. Uko nje watu wamejaa. Sasa hapa ndo nilikuwa nataka niongee na nyinyi hapa. Mchange change hapa, mtoe hata shilingi 20,000 hapa tuwagaie huko nje waondoke. Maana sasa hilo shari la huko nje nakwambia likihamia humu ndani mbona itakuwa balaa.
Wetin be this? Wetin be this?
Wewe ndio unavyonitolea macho tazani sijui ni mwanamke mwenzangu. Toa hiyo 20,000 watu waondoke hapa.
Kweli hiki choo cha kike nimeingia.
Umeambiwa 20,000 moja sikia. Eh? Na naona unaendelea kutoa macho hapo. Toa 20,000 watu waondoke, wewe ndio tumefumaniwa hapa. Wewe ndio mwanaume. Ha? Unaniangalia? Eh, shauri zako umeatimba leo.
Mwenyekiti, shika hii hapa 20,000 kawape waondoke. Ngoja niende niwape nirudi maana
Kweli kayatimba leo. Ha? Aha. Mie ndo Ashura ndala ndefu katika moja na mbili ati. Ha, kama mlikuwa mjui leo ndo nawapa somo. Sasa ndo mpate somo na mjifunze. Next time msitaki mtu yote aje arudie kujichanganya humo. Na wanaume wote mkape hilo fundisho. Mie ndo Ashura ndala ndefu babu eh.
Mke wangu naomba jamani unisamee jamani, yaishe tu jamani mke wangu. Nimepitiwa, ni sio mimi jamani.
Usamehewe nini na wewe bwana, acha ulegevu.
Ni shetani ndo kanipitia jamani, nimekutana na huyu Ashura ndala ndefu jamani. Amenichanganya tu akili tu ni leo lakini unajua yani ni one mistake tu ya siku moja.
God have mercy upon us.
Haijawahi kujitokeza siku nyingine. Hebu niambie kuna siku nyingine ambayo nimewahi kumlamba mtu mwingine humu ndani na wewe ukiwa umetoka. Ni hii leo tu one mistake ndio imenitokea leo tu, mke wangu nisamee. Haya, nimeshawapa hela yao jamani, nimesharudi. Ehe, niambieni sasa tunafanyaje hapa?
Hapa hamna jambo jingine mwenyekiti, mimi nipewe tu talaka yangu niondoke zangu. Sitaki tena kuendelea na hii ndoa, nimeshachoka na sitaki kabisa kusikia masuala ya kusameheana hapa. Mimi ninachokitaka hapa ni Kimaro anipe talaka yangu niondoke zangu basi.
Usifanye hivyo jamani.
Usifanye hivyo ya nini na wewe bwana, acha ushubwada. Kwanza wewe ndio ulikuwa unaniambia wewe mke wako hana mpyunde, wewe unapenda mpyunde wenye mafuta. Alafu wakati huo uliniambia pia hajui kuifinyia. Sasa unamng'ang'ania wa nini?
We Kimaro, kuifinyia ndo nini?
Hapa hamna kusuluhisha jambo lolote mwenyekiti.
Kwa ndani mke wangu.
Sawa, wewe cha kufanya hapa ni kusimamia swala la talaka litoke, apewe talaka yake aende zake.
Wewe Baipola unasemaje wewe?
Alafu cha msingi ni kwenda sasa hivi kumtafuta shehe aje hapa tufungishe ndoa ya mkeka.
Kimama mbwinyo nini?
Sawa, sasa hivi.
Isha kwa balaa tena mama yangu shehe tena.
Tena sitaki hata kusubiri. Nenda kama mambo ya haraka haraka.
Mme wangu kayakanyaga jamani.
Umewaondoa watu huko nje kunisaidia hapa kuleta shari, maana nilijua kabisa vishandu wakija hapa atanisaidia jambo langu liende fasta fasta, mambo ya taradadi hapa.
Vishandu gani na wewe mwehu, acha ukicha wako hapa, unataka vishandu waje hapa ili iweje?
Lakini wewe mwenyewe ndo umenifanya tutoe 20,000 sijui wakapewa huko waondoke zao. Okay fine, nimekubali wameenda zao. Lakini sasa nataka swala la talaka liendelee, alafu mimi niolewe sasa hivi kwa ndoa ya mkeka. Sasa hivi akaletwe shehe. Sawa mwenyekiti?
Yesu na Maria, wewe unayeniangalia saa hii, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. Suguse hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya huyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio, nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mbwinyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.